Uchaguzi wa chama cha ODM kaunti ya Kilifi wa kuchagua wajumbe wa chama hicho watakaowakilisha ngazi ya kaunti umeandaliwa hii leo. Uchaguzi huo umesheheni vurugu, huku baadhi ya wagombea na wafuasi wao wakizuiwa kuingia katika jumba ambako uchaguzi huo umekuwa ukiandaliwa. Baadhi ya wafuasi wa mwakilishi wadi ya Ganda Oscar Wanje, ambaye anawania wadhifa wa wenyekiti wa vijana katika kaunti, ni miongoni mwa mirengo iliyozuiwa kuingia katika ukumbi wa uchaguzi na kukosoa utaratibu mzima wa maandalizi ya zoezi hilo. Oscar Wanje anapambana na Abdalla Kombe katika wadhifa huo ambao umezua hisia kali miongoni mwa wafuasi.
Tumekuja kwa uchaguzi wa ODM. Lakini sasa kuna list ishatengenezwa tayari. Na there is yani kama ambayo inafosiwa hiyo ndio ifanye nini? Ipite. Sasa hata mtu akisimama kama candidate, wale watu wake ambao at least waende wampige kura hawaruhusiwi kuingia ndani. Sasa utafanya nini? Tafadhali tu ujitoe. Ndio maana Oscar amejitoa. Waendelee na ile list yao ambayo mshapanga tayari.
Mimi ni delegate wa chama cha ODM katika sub county ya Kilifi North. ODM Youth League tukifanya uchaguzi, mimi ndo nilikuwa secretary. Leo nimekuja kupiga kura katika kituo ya county elections, alafu naambiwa mimi sifai kuingia kwa sababu sielewani na watu wengine. Kwani uchaguzi ni wao ama ni wa chama? Wasema vizuri. Kama uko na kesi na mimi nikutukana, hapa si kotini. Kotini iko huko, iko Malindi, iko Mombasa. Mimi achana, mimi hapa ni kupiga kura.
Haiwezekani sisi kama youth tumepanga tuje tupige kura, lakini hapa tunaambiwa kwamba haiwezi kupigwa kura, sio watu wataenda kwa consensus. Sisi hiyo kitu tumekataa kama vijana, tunahitaji tupige kura ili tupate yule mshindi ambaye ni wa halali akiwa amechaguliwa na vijana. Sisi kama vijana hatutaki kupangiwa hapa Kilifi na tunajipanga sisi wenyewe kwa sababu tunajua maendeleo gani ambayo tunahitaji. Youth power! Youth power! Tunahitaji kura, hatutaki consensus.
Vurugu hilo lilitokea pale wasimamizi kwenye lango hilo wanaoegemea mrengo wa gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro, ambaye anapigiwa upatu kuchukua wadhifa wa mwenyekiti wa kaunti, walipodai kwamba baadhi ya wanachama sio wanachama halisi.
Maliza kura mtauliza. Sasa tunaenda kupiga kura.
Watu kura.
Ya amani. Na nyinyi watu wa Coco mripoti sawa sawa bwana.
Juhudi za waandishi wa habari kuingia ndani ya ukumbi huo pia ziligonga mwamba, huku kukiwa na maagizo kwamba waandishi wa habari hawaruhusiwi kuhudhuria uchaguzi huo uliofanyika eneo tofauti na ofisi za chama cha ODM mjini Kilifi.
Hapa leo tumekuja kwa sababu ya kupiga kura za chama cha ODM, lakini kile chenye ambacho kinaenda kufanyika saa hii mpaka waandishi wa habari wamezuiliwa kuingia kule ndani ni kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wanajaribu kutaka kuteka hiki chama kwa maslahi yao.
Naibu mtendaji wa chama hicho ambaye pia ni mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga alilaumu vurugu hizo.
Ni kawaida ya uchaguzi. Lazima wale watu wanashindana, lazima kutakuwa na msongamano, lakini mwisho kila kitu wataelewana.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kike kaunti ya Kilifi Gertrude Mbeyu alipuuzilia mbali vurugu hizo, akisema anaamini uchaguzi huo utakuwa wa haki.
Hakuna fujo. Kama wewe si member, wewe si delegate hapa, huwezi ingia. Kila kazi na sheria zake. Kama hupigi kura uingia kufanya nini?
Ni kweli. Sasa inamaanisha kwamba wengi ambao wamekuja hapa
Wale wako pale ndani ni wale ni delegates, ni wale members ambao wako eligible for the election.
Okay.
Only.
Aha.
Mtu wengine kama wewe si ODM huingii. Sawa.
Miongoni mwa nyadhifa nyingine ambazo zimevutia hisia miongoni mwa wafuasi wa chama cha ODM ni ule wa kiongozi wa vijana wanawake, ambapo Barke Ali anamenyana na Karo Kalume Cheupe. Nikiripotia COCOFM, naitwa Joseph Jira.
COCOFM, ladhayapwani.